Hivi sasa hivi kumekuwa na utapeli mkubwa sana ambao unaendelea kwenye mtandao wa WhatsApp. Wengi ambao mmekuwa mkitumia WhatsApp, mara nyingi umekuta meseji inakuja mtu labda akiomba urafiki, anajitambulisha ni nani, lakini akiomba urafiki, lakini mwingine anakuja ni kama vile anakujua kwa sababu anakuwa na taarifa zako zote muhimu, mfano shule uliyosoma ya msingi, sekondari, maeneo unayoishi au chuo ulichowahi kusoma. So akiwa na taarifa hizo anaweza kuja na kuja kwa kuzuga na kujitambulisha kwa jina aidha kwa analijua ama usilijue. Hivyo basi kupitia mazungumzo yenu, kwa sababu utajenga urafiki utajikuta kuna baadhi ya taarifa muhimu utakuwa umempa bila wewe kujua kuwa nimempa mtu ambaye ni haki mdukuzi kwa Kiswahili. Sasa basi unachotakiwa kufanya kwanza, linda taarifa zako. Unalinda taarifa zako kivipi? Hakikisha hata kama mtu unamwamini vipi, taarifa zako za msingi, yani personal information, uzitoi kiholela holela, kwa sababu mtu unapompa taarifa zako yani personal information, anakuwa na uwezo mkubwa sana wa kutrack taarifa zako muhimu na akaunti zako na vitu vyako muhimu sana. So hakikisha taarifa zako unazilinda kikamilifu. Sasa basi, kitu cha pili ambacho ndio muhimu zaidi, WhatsApp wametoa update ambayo hii update utaitumia kuseti WhatsApp yako iweze kukupa signal endapo mtu akijaribu kuidukua. Sasa nimetengeneza hapa ka short video ambapo unatakiwa uiangalie mpaka mwisho ili uweze kufahamu jinsi gani ya kuweza kuseti. Tizama mpaka mwisho ili uweze kuseti kwenye simu yako. Na hizo njia tatu muhimu ambazo utakazotumia kuweza kuseti kwenye simu yako ili iweze kuwa secured, yani iwe katika ulinzi wa kujitosheleza madhubuti, iwe si rahisi mtu kudukua. Nikukumbushe tu, kama mara yako ya kwanza kutizama video yote kupitia RAJABSYNIC, ni kuomba usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki.